Kuchukua nafasi hii kuuliza viongozi wetu wote katika UDA, katika Kenya Kwanza, tutulize siasa. Hii siasa hakuna pahali itatupeleka. Wacha tufanye kazi kwanza, na viongozi wote tukianza na mimi. Lengo letu na kitu ya maana ni kumsaidia Rais William Ruto afaulu na atimize ahadi zake kwa Wakenya. Sisi zote tuliungana kumfanyia campaign Rais William Ruto, tukampigia kura akafaulu, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na matumaini yetu tukimpigia kura ni afaulu. So the most important business of the day is this, to make sure that President William Ruto succeeds. Na mimi niko hapo. That is my focus, it's my commitment. So when people started bringing succession politics of 2032, inaleta destruction. I want to ask our leaders, hiyo maneno muachane naye. That is too far away. It's unnecessary, it's unhelpful, it is inappropriate, it is irritating. Let everybody serve the people of Kenya for now. Tufanye kazi, tumsaidie rais. Tuko na mambo mengi tuliahidi watu. Iko hiyo barabara mnasema ya Kapsoit kwenda hapa Sodu, tuko na mambo ya kuunganisha stima, tuko na mambo ya shule, tuko na mambo ya maji, tuko maneno ya majani chai. We don't have the luxury of delving into politics at this time. And I want to ask leaders in our Kenya Kwanza formation, please drop this agitation. Drop divisive talk. Tusianze kutengeneza milengo kwa serikali yetu. Huu mlengo huu, mlengo huu. Those are things that ilitatiza serikali ilikuweko. We are barely 1.5 years in office. So what are we talking about? Let us all rally behind our president and implement the plan. We have a very good plan with 5 pillars.